Kuna bwana mmoja alikuwa akiishi na mke wake. Mke wake alikuwa na mimba, lakini vile vile alikuwa akiishi na mama yake mzazi. Alikuwa akimlea mama yake bwana huyu, sawa? Lakini vile vile bwana huyu alikuwa ni mchapakazi sana kwa bosi wake, kiasi cha kuwa bosi wake alikuwa akimpenda sana na alikuwa hatamani kuipoteza nguvu kazi hii katika majukumu yake na biashara zake. Sasa kadri ya siku ambavyo zinakwenda, bwana huyu ikatokea siku moja akakosekana kazini. Zikapita kama siku mbili haonekani kazini. Na zamani mazingira yalivyokuwa, ilikuwa ni ngumu kupata udhuru wa mtu. Sasa bosi huyu akawa anasema, huyu bwana akija kazini nitamuongezea mshahara wake bila kumwambia chochote wala kumuuliza, isije ikawa amepata kazi sehemu nyingine. Wallahi ikitokea karudi tu hapa kazini kwangu nitamuongezea mshahara ili asije akaibiwa na watu wengine. Sasa bwana huyu baada ya siku mbili tatu kupita akarudi kazini kwake. Aliporudi kazini kwake, bosi akamuita ofisini, akamwambia hebu njoo hapa. Baada ya kuingia akamuongezea mshahara, kama alikuwa anampa 500,000 basi akampatia 1,000,000 bila kumuuliza udhuru wowote, bila kumuuliza ilikuwaje haujakuja siku mbili, kwa sababu unajua ukishakuwa na kitu fulani watu wanaogopa hata kukuuliza maswali, usije ukakasirika ukazira ukaondoka zako ukaachana na kazi, sawa? Sasa bosi huyu akawa amempatia na kumuongeza mshahara bwana huyu, akamwambia kuanzia leo wewe utalipwa kiasi kadhaa. Yule bwana akamwambia bosi wake asante na shukrani sana. Hakuonyesha kufurahi sana wala kurukaruka wala kuona kwamba imekuwa ni bahati kwake yeye, hakuonyesha hali hiyo. Basi siku zikaenda, miezi ikapita, ikaja ikatokea tena bwana huyu akakosekana kazini bila udhuru wowote, bila taarifa yoyote. Na akipotea anapotea kweli, hatumi hata mtu kuja kuleta taarifa wala njia yoyote ile. Sijui tunaelewana kidogo. Kama mara ya kwanza alipotea siku mbili, basi sasa hivi zilikuwa siku nyingi, alipotea kama siku tano. Basi bosi wake akajifikiria na kusema ya kuwa huyu bwana akija sasa hivi kazini nampunguzia ule mshahara niliyoongeza, anahisi labda mimi namnyenyekea sana, ngoja nimfunze adabu. Kweli baada ya zile siku tano kupita, huyu bwana akarejea kazini. Aliporejea kazini, kabla ya kujieleza, bosi wake akamuita ofisini, akamwambia ule mshahara niliyokuwa nimekuongezea kuanzia leo nimeufuta, ndugu yangu, mshahara wako utabaki ule ule wa zamani, ilikuwa milioni, sasa wewe utalipwa 500,000 tu. Yule bwana akamwambia bosi, asante sana na shukran kwa kuwa hujanifukuza kazi, alhamdulillah, nitaendelea kufanya kazi. Hakuonyesha kuumia, hakuonyesha kuombaomba wala kunyenyekea sana. Akawa anataka kutoka pale ofisini alipokuwa akiongea na bosi wake. Huyu bosi akajifikiria kwanza, akamwambia intadhir qalilan, hebu subiri kidogo, sawa. Anajifikiria huyu ni mtu gani? Akamuuliza, wewe nilipokuongezea mshahara mara ya kwanza kile kipindi unakumbuka, haukufurahi wala kurukaruka, na sasa hivi nimekupunguzia mshahara wako hauonyeshi kuumia wala kuhuzunika. Kwa nini unakuwa na hali hii wakati wenzako tukiwaongezea mshahara wanafurahi, wanajiona ndiyo maisha, wanakuwa na nidhamu, wananyenyekea sana, wanafurahi mno. Na pale ambapo tunawapunguzia mishahara yao wananyenyekea na kuumia sana, lakini kwako wewe inakuwa tofauti, neno lako ni lile lile, asante, shukran sana. Akamwambia bosi, mimi ninatambua kuwa riziki anayezigawa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kile ambacho unanipatia bosi ni riziki yangu. Ile mara ya kwanza nilipopotea kazini, mke wangu alikuwa mjamzito, sawa. Alipojifungua mtoto, mimi nilipokuja kazini, wewe ukaniongezea mshahara, nikatambua ile ni riziki ya mtoto wangu aliyekuja duniani inapitia kwenye mikono yangu. Ndiyo maana sikuwa na haja ya kushukuru sana, sababu najua ile siyo riziki yangu. Lakini hizi siku ambazo Nimepotea kazini. Sawa, siku 5 bosi, mimi nilikuwa nikiishi na mama yangu, na mama yangu mimi kaiaga hii dunia. Nilikuwa na machungu makali sana. Baada ya kumzika nikashindwa kufika, nilikuwa nayaweka mambo sawa. Nimefika hapa hujanipa udhur, hukutaka kunisikiliza, ukanipunguzia mshahara. Hapo hapo mimi nikatambua ya kuwa mama yangu kipenzi kaondoka na riziki yake ambayo ilikuwa ikipitia kwenye mikono yangu. Allahu akbar, subhanallah, subhanallah. Haulai humul ladhina arafu llaha fa'arafahumullah. Hawa ndio wamemtambua Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika iman. Allah akawatambua. Bosi akabaki ameduaa, maneno mazito yakamtoa machozi. Wewe unaamini kuwa kila ambacho kinapitia kwenye mikono yako ni riziki yako? Hapana, hapana, sio hivyo. Kuna riziki zinapita tu kwenye mikono yako ni za watu wengine. Hujawahi kuona wewe kuna muda unafanya kazi, lakini kila unapopata pesa, pesa zinapitiliza tu, zinapitiliza tu. Zile ni riziki za watu. Usione shida wewe kuwalea wazazi wako, usione shida wewe kuwalea watoto wako, usiwe bakhili kwa familia yako na mke wako. Riziki zao zinapitia kwenye mikono yako. Wale watu ambao unaishi nao nyumbani kwako, sawa, riziki zao zinapitia kwenye mikono yako, ndugu yangu katika imani. Usifukuze watu, wewe unafukuza baraka na rehma katika maisha yako. Alafu riziki yako hakuna wa kuichukua. Ndio maana Imamu Shafi'i rahimahullah anasema katika maneno yake mazuri, tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa aiqantu anna Allaha la shakka raziqi, ninamtegemea Mwenyezi Mungu juu ya riziki yangu, yule ambaye ameniumba mimi, sawa. Alafu mimi nina yakini na na imani ya kuwa bila shaka Allah ndiyo mwenye kuniruzuku mimi. Wama yakum min rizqi falaysa yafutuni, na ile ambayo ni riziki yangu basi haiwezi kunikosa, haiwezi kunipotea. Walau kana fi qa'i albihari alawamiqi, hata kama itakuwa chini kwenye kina kirefu cha bahari, mimi hiyo riziki nitaipata. Sayati bihi Allahu alazim bifadlihi, Allah ataileta na kuitoa huko kwa fadhila zake. Walau lam yakun minni lisanu binatiqi, hata kama ulimi wangu ungekuwa hauna uwezo wa kuzungumza, riziki yangu mimi itanifata. Anakuuliza Imamu Shafi'i, fa fi ayi shay'in tadhhabu an-nafsu hasratan, sasa kwa nini wewe huzuni yako inakuwa ni kubwa sana, nafsi yako inapata mazonge na kuumia? Waqad qasama arrahmanu rizqa alkhalaiqi, wakati Allah ameisha gawa riziki za viumbe vyake, kila mmoja ana riziki yake. Ndugu zangu katika iman, kisa hiki kinakufunza kuridhika kwa kile kidogo unachokipata, kinakufunza ya kuwa ukumbuke kuwa kuna riziki ambazo sio zako wewe, zinapita kwenye mikono yako, sawa. Kuna riziki ni za watu, usikumbatie kile ambacho unakipata, ridhika nacho hata kama ni kidogo, hicho ndiyo cha kwako. Alqanaa kanzu la yufna, kukinai ni hazina isiyoisha, ndugu zangu katika iman, sawa. Mashallah, ha ana Yacn Alhaythamiy, Allah kubariki. Ona, subiri kwanza, usisahau kusubscribe chaneli yetu nzuri, sawa.